Tundu Lissu ameendelea kujiogopa katika mikutano yake tofauti tofauti katika chama chake cha Chadema kwamba kumekuwa na tabia ambayo anahisi inaendelea katika vyama pinzani ikiwemo chama cha CCM kwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Kikwete ambaye pia anaamini kabisa kwamba kumekuwa na tabia ambayo huenda ni endelevu katika mambo kadha wa kadha ikiwemo katika upande wa uchaguzi. Anaamini kwa asilimia kubwa kutakuwa na ile mipango ya kuhakikisha kabisa kwamba CCM wanaiba kura. Yalikuwa ni maneno ambayo Tundu Lissu anaamini kabisa kwamba huo uchafu ni lazima uendelee katika chama cha CCM, lakini la hasha, hilo sio kweli, kutokana kabisa kwamba sasa hivi chama cha CCM kimekuwa na wigo mkubwa sana wa kuteka baadhi ya wananchi, lakini pia kuwafanya na kuwa na ushawishi mkubwa kwa upande wa taifa letu la Tanzania, kwa sababu ukijaribu kuangalia kabisa kwamba analytics na yani kiujumla, kama unaangalia takwimu, bila shaka unaona kabisa kwamba wananchi lakini pia vijana kwa ujumla katika taifa kumekuwa na asilimia kubwa sana la vyama vya CCM. Inamaanisha kwamba chama cha CCM kimekuwa na watu wengi sana na kimekuwa na ushawishi mkubwa ukitofautisha vyama pinzani kama Chadema, lakini pia kama ACT Wazalendo na vyama kadha wa kadha. Lakini bila shaka kwa propaganda ambayo anazidi kuiamini Tundu Lissu kwamba ni lazima tu kwa uchaguzi wa mwaka 2025 lazima kutakuwa na mipango ambayo sasa hivi inaandaliwa na ambapo amezidi kuwataja kabisa viongozi wakubwa ambao ni lazima waweze kuhusika katika janja janja za kuiba kura ili mradi waweze kupita kwa 100%. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment kama unakubaliana na hilo ama haukubaliani na hilo, lakini kama kawaida tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.